To go and fish.
Naam, kulikuwa na hali ya hatihati kwenye eneo la Jamuhuri huku wakazi wakitaka kuondolewa vibanda haramu wanavyodai kwamba vinasababisha kuzorota kwa usalama katika eneo hilo. Wakazi wanadai kwamba siku nyingi zimepita bila maji, wakidai vibanda vimejengwa kwenye mitambo ya maji taka na mabomba ya maji. Wakazi sasa wanataka vibanda hivyo kuondolewa mara moja, wakitaka serikali ya kaunti kuingilia kati.
Yeah, is burst from here. The main line.
Residents of Amani Court, our request, which I think I should put it as our demand as residents, is those kiosks that has been put up in this estate, because they've also been a conduit for drug peddling, they be removed with immediate effect.
Unajua kama hakuna maji, wale cartels wanauza maji lazima wapate nafasi ya kuleta maji ndani. Sasa inatupatia kazi mingi ya kushida kila asubuhi kuzunguka kuangalia kama kuna mahali pamekatwa, ndio tujulishe wale na wale ndio watufanyie kitu. Lakini ile shida kubwa haiko hapa ndani, iko hapo kwa gate. Hapo kwa gate ndio kuna hiyo shida.
Na shida ya maji for many months, actually probably years. Na juzi ndio maji imeanza kukuja, na sasa ile ilianza kukuja niliambiwa na caretakers na wale wanakuanga around, kwa sasa some of us hatuko around all the time, that pipe fulani hapo kwa hiyo duka wanasema ndio maji inapitia na ilikuwa blocked. Now it is unblocked na maji inaingia, at least for now. So you see, that is something tumeconfirm.
Chuo Kikuu cha Karatina kimeingia kwenye